Uzinduzi wa huduma za upandikizaji mimba na vifaa vya usikivu ni hatua muhimu sana katika kusaidia wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uzazi na watoto pia waliozaliwa wakiwa na changamoto ya usikivu. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuona huduma ya upandikizaji mimba sasa itaanza kutolewa kwa mara ya kwanza nchini katika hospitali za umma. Awali huduma hizi zilipatikana katika hospitali binafsi pekee, na niwahakikishie gharama yake ni kubwa kweli. Lakini vile vile huduma hii ya upandikizaji mimba licha ya kutolewa na vituo binafsi vya hapa Dar es Salaam na Arusha, wananchi wengi walilazimika kutafuta huduma hiyo nchi za nje ikiwemo Uturuki, Afrika Kusini na jirani zetu Kenya. Hivyo napenda kutoa pongezi nyingi kwa Wizara ya Afya, Bodi ya Wadhamini, management ya hospitali yetu, madaktari na wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kuanza mradi wa huduma ya kupandikiza mimba. Tuwapigie makofi. Nilinong'onezwa hapa kwamba mradi huu ulianza mwaka 2019 na nimejionea mwenyewe kuwa umetekelezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Lakini nawapongeza pia kwa kutekeleza mradi huu kwa kutumia fedha za mapato yenu ya ndani bilioni 1.2. Profesa Janabi, hongera sana. Hatua nzuri sana ya kujitegemea. Kwa kweli hatua hii ni mfano wa kuigwa na unapaswa kuendelezwa katika hospitali zetu nyingine. Lakini nimeambiwa pia kwamba kabla ya mwaka 2017 huduma ya kusaidia usikivu cochlear implant ilikuwa haipatikani hapa nchini na iliwalazimu wenye changamoto ya kusikia kupelekwa nchi za nje ambapo pia gharama ni kubwa. Kwa hiyo ninafurahi kuwa kwa sasa huduma hii inatolewa na wataalamu wetu wa ndani na itapunguza gharama za matibabu. Kwa hiyo hatua hii ya Hospitali ya Taifa Muhimbili ni utekelezaji wa azma ya serikali kupunguza idadi ya wagonjwa wanaokwenda kutibiwa nje ya nchi kutokana na upungufu wa wataalamu bobezi au ukosefu wa vifaa vya kutolea huduma zinazohusika. Lakini nipende kuwapongeza kwa dhati timu yote ya wataalamu iliyoshiriki katika kufanikisha kutoa huduma za kibobezi kwa watoto hawa ambao sasa wataingia katika hatua mpya ya maisha yao ya kuweza kusikia. Lakini pia napenda niwaombe sasa wataalamu wetu mfikirie pia kuhusu misaada zaidi ambayo watoto hawa wanahitaji, na hasa hatua zile ambazo hawakuzipata kutokana na kushindwa kusikia. Kwa mfano, ni muhimu kuwasaidia watoto hawa kujifunza kuzungumza. Kwa hiyo hapa Profesa Janabi, najua unao wachache, lakini hebu sasa tuongeze pia nguvu upande wa speech therapy kwa ajili ya watoto hawa.
Sasa mara baada ya uzinduzi huu tuna kina mama 10 ambao wako tayari wameanza clinic na tunaendelea na mchakato huo. Mradi wa pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, ni ule wa Asta uliopokea nani pale nje. Wengi wao wanaadhibiwa na wazazi na walimu na jamii kwa ujumla kuwa mtoto huyu jeuri, hana heshima, hana heshima. Kumbe mtoto hasikii. Na tunapandikiza katika umri usiozidi miaka 5. Tupo kama kwenye matayarisho ya mwisho ya maamuzi tuliofanya kwenye management na kupitia bodi ni kwamba mwezi wa 7 tulikuwa pale Kibaha na tulifanya screening kwa ujumla kwa watu wote karibu 3,000, kwa sababu wapo watu wazima ambao wana tatizo la kusikia. Kuna njia ingine mbali ya cochlea ambayo tunafanya.
Hapa kwetu Muhimbili sasa hivi tulichofanya, watoto wote wanaozaliwa hapa tunawafanyia screening siku ya kwanza wanaozaliwa. Tumesha screen watoto 256. Hawa watoto 14 utawaona leo ni kati ya watoto 24 tuliopanga kuwafanyia mwaka huu. Tumeanza na hawa 14, wamebakia 10 ambao tunawafanyia awamu ya pili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, gharama ya kupandikiza ni kubwa. Hospitali yetu ilipokea bilioni 2.6 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kama ahadi yake katika kuchangia tiba bobezi kati ya bilioni 5.2 alizotoa kwa Wizara ya Afya. Sisi kama Muhimbili awamu ya kwanza tumetumia bilioni 1.5 kupandikiza pea 5 za figo, yani walotoa ni watano, dona watano na recipient watano, wanafanya 10 kwa gharama ya shilingi milioni 610. Kwa upande wa cochlea tumepandikiza watoto 14 kwa gharama ya shilingi milioni 345 na tumepandikiza ulotu kwa watano. Kwa jumla hela zilizobaki ni bilioni 1.2 ambayo tumeanza hatua ya pili ya bilioni 1.49 zinaanza kufanya hatua ya pili ya wagonjwa wa figo 12, wa ulotu wa 5 na cochlea 10 kama nilivyosema hapo awali.